Kwa majina anaitwa Anthony Liatu, ni mwenyekiti mstaafu eneo hili la kitongoji cha Meresini B. Hili ni jambo ambalo linatutesa mara nyingi kwa watoto kuzama katika korongo hili la Sagana. Ni hivi majuzi tu miaka kama miwili mitatu tuliokota mtoto mwingine tena. Lakini kwa hili sasa ninashauri wazazi, mnapokuwa na watoto wenu, mnapoagana nao wanapokwenda shule, mjaribu kuwasisitiza kupita kwenye maeneo ambayo yameandaliwa ya vivuko. Wasiwe na tabia kwenda kuogelea ama kuyachezea maji kwenye yaliyotulia. Hilo litasaidia kupunguza matatizo kama haya yaliyotokea kupoteza watoto watatu kwa wakati mmoja.
Mimi kwa majina naitwa Robert Kalisti Lekule, ni mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Himo. Leo asubuhi nimepata taarifa kwamba kuna watoto watatu wamezama kwenye dimbwi kwenye mto Sagana. Kwa kweli nilichukua hatua za haraka kuwapa taarifa polisi, tukawapa taarifa pia watu wa fire. Niwashukuru polisi walifika kwa wakati na fire walifika kwa wakati, tukashirikiana kwa pamoja tukaweza kuopoa ile miili ya watoto hao watatu. Watoto wawili ni wa familia moja ambao ni mapacha na mmoja ni wa jirani. Kwa hiyo mimi labda nitoe wito kwa wazazi kwa kipindi hiki cha masika, mvua wakati zinaendelea kunyesha, wawe waangalifu sana na watoto wao na wakemee mara nyingi wasiende kwenye maeneo kama hayo kwa ajili ya kwenda kuogelea. Na ikibidi kama mvua zimenyesha nyingi, watafute namna ya kupata usafiri wa kuwapeleka shuleni na kuwarudisha.